Tunakuja na kitu kinaitwa Vya Kale Dhahabu Festival, kama ambavyo bana yetu inajielezea. Vya Kale Dhahabu Festival, hili ni tamasha ambalo nakuja nalo mimi Mboni Masimba pamoja na kampuni yangu. Tamasha hili ni taarab, lakini taarabu ile asilia. Ndio maana tukasema Vya Kale Dhahabu. Katika kusherehekea miaka 60 ya uhuru wetu Tanzania, tarehe 10 mwezi wa 12 2021, sisi tunakuja na Vya Kale Dhahabu Festival. Takuwa ni burudani ya kutosha, tutakuwa tuna mambo mengi. Kwa hiyo muendelee tu kutusikiliza na kutufollow kwenye akaunti zetu za Instagram na kupitia Clouds Media ambao wao ndio media partner ambao watakuwa wanarusha matangazo kwa ajili ya hii event. Vya Kale Dhahabu Festival itakuwa ni event ya kila mwaka, Mungu akitupa uhai, kila Disemba tukiwa tunaongeza mwaka mmoja wa uhuru wetu, basi na sisi tunakuja na vitu vyetu. Niko na mama zangu, tutakuwa tuna burudani ya kutosha sana. Siku hiyo kutakuwa kuna vitu vingi. Tutakuwa tunawaenzi wale wa kongwe wa muziki wa taarab, nikimzungumzia marehemu Issa Matona, Bi Kidude, Bi Shakira, Nasma Hamisi Kidogo, Leila Hatib na kipenzi changu Omari Kopa.
Shakila
Kwa hiyo imagine tu huu usiku nikikutajia tu tunawaenzi hao watu, utakuwaje?
Ni mwimbaji ambaye nimeanza kuimba kikundi cha muziki asili Zanzibar Culture Musical Club. Kwa hiyo sina hata la kusema, nitakuwepo siku hiyo na tutakuwa na Mboni bega kwa bega na waimbaji wenzangu. Kwa hiyo siku hiyo mimi nitaimba nyimbo zangu zile za asili nilizotoka nazo kwetu Culture Musical Club. Ingawa na nyimbo yangu ya zamani Ngwinji ilikuwa huku, lakini nilipokuwa Zanzibar nilikuwa na Kadandie, Wahoi, Daktari, Huizimi. Zitakuwepo siku hiyo, tutaburudisha, na mkitaka baadaye tutaweza kuwapiga piga na chapuo chapuo baadaye, chapuo zitakuwepo kama kawaida. Kwa hiyo karibuni sana, nadhani siku hiyo itakuwa ni siku nzuri, siku adhimu, tunaonesha taarabu na ustaarabu wake. Nadhani watakaokuja watafurahi kuanzia mavazi, chakula na sisi waimbaji wenyewe tutakuwa tuko vizuri. Karibuni sana, tunamuunga mkono na tunamuunga mkono ndugu yetu Mboni, mtoto wetu, na ili jambo nadhani tutakuwa litaendelea.
Inshallah.
Siku hiyo itakuwa sio mwisho, natamani liendelee na zaidi na zaidi na zaidi. Karibuni sana, tunawakaribisha, msikose. Mungu akituweka hai siku hiyo mambo yatakuwa moto moto. Eti Ngwinji atambe, atambie kitu gani? Atambie kitu gani? Eti naye ajigambe, ajigambe ana nini? Hata ajiremberembe, Ngwinji, Ngwinji, Ngwinji amtake nani? Ngwinji we usijitie kundini.